So of course kuna time tulikuwa tunabonga juu ya story na birthdays, eh? Na kucelebrate birthday if you are from a place that aguan haikuwa like one of those things. It was like we just used to look forward to kukula chapati, unajua. Like if you had a good birthday ni ungeamka asubuhi upate kumepikwa chapo, alafu apart from that jo ukiwa mtoi jo uletewe kafanta orange jo, eh? Eh, rap nakakumbuka ama ile soda kunaitwa Mirinda, unakumbuka?
Taka kumbuka you guy. Mamirinda you guy.
Eh, hiyo jo, kwanza kamirinda kalikuwa karea jo, you guy.
Kalikuwa kafiti sana. Kalikuwa karea you guy.
Alafu ushai notice like if you're coming from a poverty, things like Mirinda slap different.
Hey, you guy.
Kuna kachapa alafu ngrabia sijui kuna time jo kalikuwa kanaisha try kuza uji the next time
Eh.
Unaingiza
utapata soda.
Eh.
hadi ulimi kwa chupa.
Yeah, jo unakachapa hapo.
Eh. Nilikuwanga kwanza kuna time niliekewanga kwa glass. Nilizusha you guy. Nilikuwa nataka kunywa na chupa jo. Nilikuwa nikiekewa kwa glasi, naona hii si soda. This is just something else.
Kwenda kanyozo.
Nikanyoto you guy. Alafu sasa wacha sasa nikuwa introduced to straws you guy.
Yeah, kusak. Yeah.
Unajua straws nilikuwa introduced kwa straws nikiwa teenager.
Yeah. Okay.
You guy, soda bila straw nilikuwa nakwambia, kama huna straw, hiyo uzia wengine.
Okay. Damn. Yeah, Raja. Wacha kwani alikuintroduce kwa straw at 15? Because your life was already sucking.
Better things to suckle.
Yeah, man. Yeah, so alafu sasa kukakam hii age ya kina Ian where they celebrate with water.
Ai, ai,
Yeah, Ian ushaimwagiwa maji on a birthday celebration.
Yeah. Kwani 20 kwa 20 what? 2015, yes, 2015.
Yeah.
Hayo ni boy wangu Jack. Kwa club ananiambia nibaie mbili. Then ikaend up ni kuoshwa juu. Alafu najua March inakuanga ni heavy rains, eh? Kunanyesha, ninaenda home kama I'm soaking wet.
Yeah.
Na but ilikuwa ni upumbavu tu. Ile gimmick. 'Cause unajua sasa tume grow up, eh? Sasa hii ndio wasee wameanza kuingia kwa mtandao. Unaona like ni funny wasee wakinini. But sasa ukifanywa hivyo na nini na mkoocha, unakaanga fala.
Yeah.
'Cause watu wanashangaa huyu msee.
Namemwagikoja na maji.
Yeah, kuna fikiria tu umejikojolea ama nini. So nilikuwa na bahati, ilikuwa ni usiku.
Alafu jo uko na one pair of clothes na the next day ni school, you get.
You guy jo, hata wacha one pair of clothes. Nilikuwa mbigi, I was 20 what?
Yeah.
Yeah, nilikuwa mbigi. I was 24.
Oh. Oh, oli ni ukiwa mbigi.
Yeah, shida ni viatu jo.
Yeah, shida ni viatu. 'Cause viatu zinaanza kumake that toka toka sound, you get.
Zi, kesho utavaa.
Yenyewe. 'Cause ni one pair of shoes, eh? Damn, you get 24, you had one pair of shoes. You get, you are doing badly. You get. Okay, we see.
Yeah, you guy was like 24, watu walikuwa na kiatu moja you guy.
Kwa naishi kwa nguvu za macho, you get. Oh, okay. 'Cause you guys jika ushaimwagiwa maji time haujaoga for long, you get. Kwa kuna time pia tulikuwaga funky.
Nishaimwagiwa.
Yeah, our funky days, you get.
Oh, mimi.
Tulikuwa so funky mpaka even at a school funky you could not hang around. You get, unakumbuka zilikuwa zinaitwa funky. Unakumbuka hiyo jina?
Yeah.
Yeah, so you get ushaimwagiwa maji time hujaoga vizuri.
Funky. Nilimwagiwa maji. Unajua mimi nilikuja, si nilikwambia nilikuja kumalizia chuo fulani ilikuwa huko Kikuyu. Kuna baridi sana huko area ya Muguga. So nakumbuka nikiwa form 3 you guy. Kuna raia ilikuwa inajua birthday yangu. Na hiyo place kuna njeve.
Yeah.
Isha leak jo kwa other dudes. You guy jo, nilikutwa na waba. Kwanza nakumbuka nilikuwa natembea. Nilikuwa nimetoka kwa dormitory, niko sawa. Na kanyaga tu zangu juu ulikuwa unatembea kwa dormitory, unapita DH and then sasa unafika kwa Madaro. You guy, nilisikia kwa mgongo. Puu! Nilisikia tu baridi once.
Hadi poof.
Unasikia ile baridi once you guy. Nikashindwa what is that? Kumbe kuna other dudes wako na ndoo. You guy.
They are coming for you.
Nilimwagiliwa jo, ilikuwa ili ni bomba.
Hiyo kitu haimekigi sense 'cause mtoto mdogo akizaliwa, wow, mwagii maji baridi. Waja imekigi sense.
Nilimwagiwa you guy.
Nikaloa maji.
Mm. Mm.
Nakumbuka nilikuwa naenda daro.
Yeah.
Nilirudi tu kwa dom, nikatoa nguo zangu kiraya, nikaacha zidry.
Mm. Mm. Na ulikuwa na pea ingine? At least ungevaa.
Sikuwa na trao ingine, nilikuwa na sweta na shati, lakini trao nilikuwa na moja.
Mm. Oh. So kabaki tu katrauli kavaa kakiwa weta ama class.
Ah, nilienda class after.
Mm.
Zilikauka.
Oh, okay.
Zilikauka.
Gana cheki jo. Poverty itakausha vitu jo.
Zilikauka you guy.
Mm, mm.
Zilikauka juu nilijaribu kukausha na pasi, nikaona zitachomeka jo.
Mm. Yeah. But sasa unajua imenikumbusha kuna hii rumor imekuwa ikigo round, I don't know how true it is, that hii gava inatry kuprivatize a lot of parastatals, eh?
Mm.
Na inatry kuprivatize a lot of services. But the one service ile naweza sema, even for the biggest Ruto supporter, lazima umwambie Ruto jo, tusiprivatize maji. Because kumekuwa na hiyo rumor that wanaweza privatize maji. Because unajua maji waga very affordable, eh? Like Nairobi Water, if you're getting directly from Nairobi Water, hauta spend a lot of money on water, unajua.
Mhm. Yeah.
But the minute they privatize it, you know, it's for profit. So wezi blame ule mse wa maji akianza kuovercharge watu for maji. Na you unajua maji, unajua si take maji for granted. But water is everything.
Mm.
Unajua ukitaka kupika, maji inahitajika.
Mm. Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Hauwezi pika kama maji haiko. Alafu ukishapika utakula, si ndio?
Yes.
Ukikula unahitaji saa zingine maji kuteremsha kile chakula, si ndio?
Mm.
Alafu ukisha kula hicho chakula na ulikunywa maji, unaweza enda kwa choo usikie kukojoa. So ukikojoa unaweza amua kuflush ndio choo ibaki ikiwa fresh. But inaweza kuwa maybe unaishi vile hii raia husemaga gwanta ya kuoma ya mwezi, wacha niendelee niongeze kinyesi juu ya ile mkojo.
Mm. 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 Una flash mara tatu kwa siku.
Yeah.
Yeah.
So kinyesi, you get ukiendaga kinyesi lazima uflash.
Mm.
Na hapo ndio yani hata si, ai. Wacha I'm speechless, you guy.
Mm.
Because don't mess with water.
Mm.
Water is life. Yeah?
Mm.
You get try kuimagine jo maji imekuwa expensive.
Mm.
Halafu umeenda kwa choo.
Mm.
Umeiflash mara ya kwanza.
Mm.
Kamebaki tu pale kana kucheki. Hajaanza, unaanza kukabongesha jo.
Yeah, like, how are you making this expensive?
Like you piece. Yeah, jo. Alafu jo literally you piece of shit. Can't you see what Ruto is doing to my life? Just go.
Unajua kama ni yako unaweza understand. Haiwezi kuuma sana. Shida ni uspend units ukiflashia msee mwingine, you get.
Yeah. Unaona itafika level tunapatiwa maji ka units.
You get, yeah,
Itafika mpaka mahali maneiba wanakuja kuomba.
cause unaona huyu msee amekuachia bill jo.
Yeah. Umeona mi ndio sina mahitaji ya pesa. Okay, floaters that break friendships. Yeah, jo. You get ushachaka ka floater place fai kaacha. Kashai kuhapenia 'cause unajua inakuwaga one of people's worst nightmares ni
Kameni hapenia.
Mm.
kuenda kwa choo ya wenyewe.
Mm.
Halafu jo uache ka floater jo. Halafu shalo ka floater kanatokeaga just when you are in a place where you need to be respected.
Yeah. Mm.
Yeah.
Imenifanyikia mara mob because your diet ya ghetto life.
Yeah. Mm.
Mm, mm.
Your diet ya ghetto life inafanyanga your body ina milk everything from ile kitu umekula.
Yeah.
Eh, eh.
Hii ni kitu ghetto people wanaelewa,
Mm.
Mm.
because unajua mtu amesota akienda choo na mtu akona pesa aende choo, choo kinakubali mtu akona pesa.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini mtu amesota unapata kile kinyesi kimenyonywa maji kabisa, imekuwa kama mawe.
Mm.
Eh.
Ni dimanga, ni dimanga.
Haiendi jo. Ni dimanga jo.
Mm.
Sasa ikuwe ni dimanga na ni kubwa.
Mm.
You guys, kuna time nimeenda ofisi fulani, I think ilikuwa West, and then nikaingia, and then hiyo ofisi ilikuwa busy, hata reception ako hapo.
Mm. Mm. Mm.
You guy jo, nilisare jo.
Mm.
Kila mtu alikuwa anatoka, alikuwa anarudi kama ameniangalia. Alafu anakaa. Usiona zile, jo.
Uliacha ka floater. Eh.
Jo, mpaka ule receptionist alikuwa ananicheki. This guy, alafu ilikuwa ngware, ilikuwa around kitu kama 9.
Uko umeenda kutafuta job.
Nilikuwa nimeenda kuona raiyaa fulani.
Eh.
Mimi ndo nilikuwa around the first guys because ilikuwa saa 3 asubuhi. So nilikuwa nimefika before saa 3.
Mm.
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 Because nilikuwa nafaa kuona hiyo raiyaa.
Mm.
So ule receptionist alirudi pale akacheki you guy.
Mm. Whatever you'd left behind.
You guy niliflash, nikaflash, nikaflash mpaka ikafika mahali niko na ndawamalizia maji.
Mm.
Mm.
Whatever will be will be.
You get like it, haujai know the Few tricks tunajuaga.
Eh.
Ukiflash kasipoenda, the next time una make sure umekafunika na tipi kadhaa.
Mm. Mm. Mm.
Kuna vile saa zingine ukiwa lucky maji itatandika kale katipi ishike alafu ziende pamoja.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Lakini sasa ukipata kale ka stubborn kako tu hapo.
Kau fight.
Mm.
Kau fanya, kau wiggle its way out of the tissue.
Yeah.
Cause
Lakini labda ungejitetea jo.
Mm.
Niziambia it's where I come from.
Mm. What?
But yeye anakuwa anataka kusema kitu.
Mm.
Yeah, mi nilikuwa wapi? Nilikuwa Bungoma. Nilikuwa na boys wangu anaitwa Kevo. So tulikuwa tumeenda place ya mabeshte wake. Kulikuwa ni relative, ni dem, na alikuwa na mabeshte wake. So mi nimekazwa chu. Like ushaikuwa busy umesahau, alafu vile tu nilidishi, unajua inasukumanga.
Yeah.
Na unajua ya nini unaweza kaza kiasi, ya mnyoro unaweza kaza.
Yeah.
Lakini ingine ikikuwa tax serious, guy lazima ningesema, can I use your bathroom? Guy niliacha dimanga ingine hapo, haiendi jo. Alafu unajua pale ni ile maji iko kwa bucket, unaweka, unaongeza kwa choo. Ongeza kwa choo, alafu ikiisha it's a new house, sijui nikitoka nje tap iko wapi. Na wangeshangaa tulikuwa na bucket mbili pale. Kwani what has happened bana?
Kwa nini kwa empty?
Unajua huwezi waambia. You guys, hata nilikuwa nimeconsider vile nitachota hiyo float.
Eh. Mm.
You guy, ushaisikiaga stori zile dem?
Yeah.
Kuna dem mwingine hapa Kenya Josh ashaiduigi hivyo.
Eh.
Alipatianaga story kaa hiyo.
Eh.
Ashaenda kwa duda na like.
Eh.
Alafu jo floater ikakataa jo.
Eh.
Hati alichukua jo akairap jo.
Eh.
Alafu shida ni hii kaamua kutupa jo. Kwa sababu hata ukipelekaga kinyesi kama specimen inabidi ifunge vizuri kabisa. Huwezi ifunga tu ina.
Mm. Mm.
Ulifikiria kui?
Ati kinya?
Mm.
You guys, niliangalia hivyo niko like, yani naweza ikunja na socks yani.
Mm. Mm. Mm.
Uende na.
Naweza ikunja na socks ni tu.
Okay, lakini ulisahau. Unajua hii time yote, let me teach you a few tricks you get. Hii time yote ulikuwa unachukua, unasikia vile anasema alikuwa anachukua maji, anamwaga kwa kale ka kitu ndio flash.
Mm. Mm. Mm.
You get floater ikikataa,
Yeah, direct.
Mm.
unachukuaga hivi, yeah, unaitandika direct like yeah.
Yeah.
Alafu you get,
Shindwe pepo.
Shida nini inaweza toka nje?
yeah, mi ni atheist lakini wapata utakola hivi vile tu Irayo amesema.
In the name of
Ishindwe kwa jina la Yesu. Kaishie jo.
Eh, na kana kuwaga na hizo vako jo. Kwanza kakiona is a clean toilet yenye imeoshwa vizuri kwa sparkling.
Yeah.
Kana ngoa jo you guy.
Kana kuambia jo kaendi.
Eh, una negotiate ni nini? Hatuko Mathare, wacha hizo. Kana ngoa.
Alafu jo, you guys now try kuimagine sasa now.
Eh. Mm.
Let's go back to this Ruto times. Ikifika level usikie raia imeflash choo yako mara tatu.
Mm.
Unajua mtakuwa mnakosana jo.
Mm.
Hata raia inakwambia ni floater. Unaitolea zile za hiyo, uchote uende nayo. Uchote tu uende nayo, umeamua utanimaliza.
Eh.
Yeah. Ile mpaka una confuse mse.
Eh.
Uko like your shit is not going to cost me money.